Full house, eh?
Alipotangaza kustaafishwa kwa mkurugenzi mkuu wa FKE Jacqueline Mugo na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli siku ya Ijumaa, waziri wa leba Kazungu Kambi alishikilia kuwa hatua yake inawiana na sheria mpya ya NSSF.
I have retired from the Board of Trustees, Mr. Francis Atwoli and Mrs. Jacqueline Mugo, who have served in the board for 15 years and 11 years respectively, for not complying with Section 10(3) of the Act.
Sasa Bi Mugo anasema Kambi hana mamlaka yoyote ya aina hiyo.
Yaani pengine kichwa changu kimeruka, ama sina uwezo, ama mimi pumbavu, siwezi kukaa kwa bodi ya NSSF. Ukisoma sasa inatakikana kwamba atoe shuhuda kueleza Wakenya ni nini nimemfanya aseme kitu kama hiyo. Lakini kama asema ni kwa vile nimekaa kwa muda mrefu, tunamwambia kwamba hii act ilianza mwezi wa Januari mwaka huu, ni miezi 6. Sasa hiyo miaka 11 ambayo anaongea juu yake hatujui ametoa wapi.
Mugo anasema hatua ya Kambi inatokana na msimamo wake pamoja na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli wa kupinga ada mpya za mchango wa malipo ya uzeeni kwa wafanyakazi katika NSSF kulingana na sheria mpya ya NSSF. Sasa FKE inamtaka Kambi kufutilia mbali hatua yake.
We as the Federation of Kenya Employers are reviewing our stand and role in NSSF, and we are also considering all options available to us to have the Gazette notice that the minister issued, effective 11th July, but he was announcing it yesterday, the 18th of July. We are considering all our options to have that Gazette notice revoked.
He's displaying his ignorance of the act. Simple. That is how I can reply it.
Kwa mujibu wa sheria ya NSSF mwaka 2013 katika kipengee cha mpito, mfanyikazi au mwanachama wa bodi ambaye alihudumu katika bodi ya NSSF kabla ya kuidhinishwa kwa sheria mpya anafaa kuendelea kuhudumu kama aliyeteuliwa upya. Bodi ya FKE itakutana Jumatatu kujadili hatua watakayochukua, huku bodi ya COTU ikitarajiwa kukutana Jumapili kutangaza hatua mwafaka kuhusu hatua ya waziri Kambi kuwastaafisha maafisa hao. Sam Gituku, Citizen Nipashe.